Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mnaokwenda kuwafundisha wanakwenda kwenda kusimamia sasa kutuletea takwimu. Tunakwenda kujipanga watu gani wanakwenda kwenye kuhesabu watu, madodoso ya majengo, madodoso ya makazi na sensa ya watu tarehe 22 kuamkia 23. Na kwa sababu makarani wetu wamegawanywa kwenye vitongoji, na kitongoji kimoja unakuta kina watu zaidi ya 100, zaidi ya kaya. Kaya ziko 50, kaya ziko 100, ziko 150. Na kwa mujibu wa projection yetu, kila karani akiongozana na mwenyekiti wake wa kitongoji amepewa kitongoji. Na sensa ya kuanzia tarehe 23 maana yake inafanywa kazi kwa muda wa siku 6. Na assumption yetu ni kwamba ndani ya 6 days kuanzia tarehe 23, 24, 25, 26, 27, 28, maana yake kuhesabu watu waliolala 22 kuamkia 23, jambo hili litakuwa limekamilishwa. Sasa huu ujumbe lazima ueleweke vizuri, kwanza kwa makarani, ili watu wasije wakafika mahali wakalala 22 wakaamka 23, wanamsubiri karani mpaka jioni hajaonekana. Siku ya pili wanajipa matumaini, wanamsubiri karani tangu asubuhi ya tarehe 24 mpaka saa 7 mchana hajaonekana, anaamua kufunga mlango, anaendelea na maisha yake. Kwa makarani wetu lazima tukaelimishe, ili watakapokuwa wanaenda kwenye preparation time ya 2 days kwenye kitongoji chake, akaweke vizuri mipango yake, ajue ni kaya ngapi atazihesabu siku ya tarehe 23, siku ya tarehe 24, kaya ngapi atahesabu watu kwenye zile siku. Lakini pia wakumbushe zile familia na wakuu wa kaya kuhakikisha wanatunza kumbukumbu za watu waliolala tarehe 22 kuamkia 23. Maana kama sensa yetu inakwenda kwa siku 6, wewe unakwenda kuikuta kaya tarehe 25, unamuuliza tarehe 22 kuamkia 23 kwenye mji wako walilala watu wangapi? Alafu anaanza kumtafuta mtu, hivi na wewe ulilala kwangu hapa? Kwa lazima jambo hili tulicommunicate vizuri kwa watu kwamba makarani wetu watafanya kazi kuanzia tarehe 23 asubuhi na watakuwa kwenye kitongoji. Kitongoji kina kaya labda 100 au 150. Hawawezi kumaliza vitongoji kaya zote 150 kwa siku moja tarehe 23. Wako ziko kaya zitafuatwa 24 mpaka siku 6 zitakapokuwa zimemalizika. Sasa kazi ya wale makarani wale kwenye zile siku mbili watakazokuwa na map na kujua mipaka eneo lao ni kucommunicate kwa ushirikiano na mwenyekiti wa kitongoji ili kupanga mpango mzuri wa namna ya kuendesha sensa siku ya kuanzia tarehe 23 na kuendelea for 6 days. Tukifanya hivyo sensa yetu itakuwa very successful. Tusipofanya hivyo watu wataamini ni 23 peke yake. Nisipomwona mtu wa sensa 23, maana yake sensa mimi imenipita. Tutakuja kuanza kusikia malalamiko ya wananchi. Tuliambiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtaleta makarani kwa hesabu. Nimekaa siku nzima tarehe 23 sikumuona karani wala mwenyekiti wa kitongoji wala wa kijiji. Na watoto wangu walilala njaa kwa sababu siku ile sikuenda kufanya kazi, kwa sababu niliambiwa watakuja kunihesabu. Kwa hiyo nimelala njaa na wala sensa sijahesabiwa. Kwa hiyo jambo hili niwaombe sana, niwasihi sana. Kwanza kuhakikisha mkuu wa kaya atunze kumbukumbu za watu wote watakaolala kwake tarehe 22 kuamkia 23. La pili, makarani watakaogawiwa kwenye vitongoji watakapokuwa wanapita siku mbili kabla ya siku ya sensa tarehe 23, Kwa ushirikiano na wenyeviti wa vitongoji waweke ratiba yao vizuri, wajue tarehe 23 watatembelea kaya ngapi, tarehe 24 kaya ngapi, kwa muda wa siku 6 kila mmoja aweze kujipanga na hakikisha ametunza kumbukumbu ya wale watu ambao walilala saa 22 kuamkia tarehe 23. Tukifanya hivyo, sensa yetu itakwenda vizuri. Tusipofanya hivyo, watu wote wataamini kwamba zoezi la sensa ni sawa na zoezi la kupiga kura siku moja. Hili ni sio sawa na zoezi la kura la siku moja. Hili linakwenda kwa muda wa siku 6 na lazima tujipange vizuri kufanikisha jambo hili.